Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Thamarat TV, habari za wakati huu, naamini kabisa mzima na umbuheri wa afya. Ni kualike katika mahojiano maalum kabisa na Sheikh Juma Mayugwa, lakini pia ukimwita mkurugenzi wa taasisi hii ya Islah Tanzania, pia nakuwa haujakosea. Kikubwa ambacho leo kimetufikisha hapa katika ukumbi wa sinema katika maeneo ya Mnazi Mmoja huku City Mall jijini Dar es Salaam ni kuja kushuhudia au kuja kuhudhuria katika semina maalum juu ya swala, lakini pia na namna ya kuweza kutia udhu. Na Islah Tanzania ndio ambayo imeandaa shughuli hii maalum kabisa, na mwandalizi mkuu au mwandaji mkuu ni Sheikh Mayugwa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako bwana?
Alhamdulillah.
Mambo yanakwenda vizuri?
Alhamdulillah.
Kwa ufupi kabisa uizungumzie dhamira ya semina hii ambayo imeandaliwa kwa siku ya leo.
Tayeb. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa ufupi, semina hii tumeiandaa kwa lengo la kuwaelimisha watu. Unajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema kwamba dini hii imekuja ngeni na itaondoka ikiwa ngeni kwa watu. Kwa hiyo maana sisi kufundishana na kukumbushana na kuelimishana hakutakuwa na mwisho. Sasa basi tumeona kwamba tuandae semina hii baada ya kuona wimbi kubwa kabisa la watu Waislamu ambao tupo nao misikitini hawazijui swala zao. Watu wanaswali lakini hawana uhakika na zile ibada ambazo wanazifanya. Kwa tukaona kama taasisi tuandae kitu hiki ili watu waweze kupata mafunzo haya na hatimaye inshallah kwa uwezo wa Allah na sisi pia tupate malipo, kwa sababu tutakuwa tumefanya kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema balighu anni walau aya.
Matarajio, mlikuwa labda mnatarajia idadi ya watu, mapokezi na labda activities ambazo mlikuwa zifanyike hapa, ndivyo ilivyofanyika au imefanyika chini ya kiwango au zaidi ya vile ambavyo mlikuwa mmetarajia?
Alhamdulillah tumefanya kwa kiwango kikubwa. Of course matarajio yetu hayakufika 100% kwa sababu tulitaka tuanze saa 1 lakini tumeanza saa 2. Tumecancel baadhi ya vitu lakini asilimia kubwa tumefanikiwa. Tuseme 90% tumefanikiwa, alhamdulillah rabbil alamin.
Mwanzo wa hili jambo kwa mapokezi ambayo unasema, na tumeona nini ukumbi ulikuwa umejaa vizuri kabisa. Malengo yenu ni yapi sasa? Hii ni hatua ya kwanza ambayo mmeianza kama taasisi, na malengo gani katika kuliendeleza hili jambo?
Na malengo yetu tusiishie hapa. Malengo yetu baada ya hapa inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia uzima na uhai na uzima, baada ya semina ijayo basi semina nyingine tutatembea katika mikoa mingine kuhakikisha kwamba watu wote sasa wanaijua swala na watakuwa wanaikimbilia hii Islah Tanzania Foundation kama taasisi ambayo inatengeneza semina hizi za swala ambazo tumeipa jina sallu kama raaitumuni usalli, kauli ile ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo lengo letu hasa ni kwamba baada ya hapa tutembee mikoa yote ambayo ipo Tanzania inshallah.
Naamini katika Uislamu kuna mambo mengi sana, kuna swala, kuna zile nguzo za Uislamu zipo ya, lakini pia ziko nguzo za iman.
Ndio zaka.
Mmeanza na hii swala, hiyo ndio itakuwa ndio thimu yenu muda wote, au kuna thimu nyingine ambayo mtakuja nayo, labda mafunzo mengine ambayo ni tofauti na swala?
Tayib. Kwa hapa awali kwanza tumeanza na swala kwa sababu tumeona hii ndio nguzo kubwa katika nguzo zetu za dini yetu. Maana swala ndio kitu kikubwa kuliko kitu chochote kile. Kwa hiyo tuanze na kitu kikubwa, lakini hii taasisi katika semina imekuja na neno kwamba semina za kheri. Kwa hiyo haitakuwa ni swala peke yake, zitakuja na semina nyingine, ila kwa sasa tumeanza na hii semina ya swala. Kwa hiyo tutaanza swala, tutakapo sasa tumeridhika na ule mwitiko, watu wameelewa, sasa tutakwenda katika jambo la pili inshallah.
Kuna kipi sasa cha kuambia wadau ambao wanakutazama sasa hivi lakini pia Waislamu kwa ujumla na wadau ambao pia kwa sababu semina hizi zina gharama, zinahitajiwa kupata watu ambao wanazipush kwa namna moja au nyingine. Kuna kipi cha kuweza kuambia wadau lakini pia na Waislamu kwa ujumla katika kuipokea hii campaign lakini pia semina hizi ambazo mnaziandaa?
Wito wetu kwa Waislamu wote Tanzania na duniani kwa ujumla kwamba kwanza watupokee sisi na ujio wetu tuliokuja huu wa aina za semina kama hizi, na alhamdulillah mwitiko umekuwa mkubwa kabisa. Kwa hiyo wito wetu kwao na ombi letu kwao kwamba waziangalie, wapunguze nguvu kudhamini yale mambo ambayo yamekuwa sio ya maamrisho ya dini.
Hasa watu wa dini tunazungumza nao, watukimbilie waone kwamba sisi tunahitaji sapoti zao. Kama jambo la leo tumefanya kwa nguvu zetu na nguvu kidogo kutoka kwa watu wachache ambao ni kama sisi, lakini yapo makampuni makubwa, watu wakubwa ambao wanaweza kutia nguvu zao na haya mambo yakaenda.
Ndio.
Kwa hiyo tunawakaribisha Waislamu wote duniani, yawe makampuni, wawe watu binafsi, au yeyote atakayejisikia basi aje asapoti, atie nguvu zake katika jambo hili, ili tusiishie hapa sasa, tupate nguvu zaidi kwenda mbele zaidi na zaidi, ili watu waweze kujifunza ibada hii muhimu kabisa ya swala.
Kwa mtu sasa ambaye labda anataka kushirikiana nanyi, labda kutoa ushauri, kutoa mchango na kufanya chochote kile juu ya kuweza kulisapoti hili, atumie namna gani ya kuweza kuwasiliana na nyinyi?
Tuna namna mbili. Kuna namna moja, nambari ya simu ambayo ni 0655 24 93 24. Nairudia kidogo, 0655 24 93 24. Lakini pia anaweza kucheck kupitia Instagram account yetu ambayo ni Islah Tanzania. Muda wowote inshallah, kwa hapo atakuwa ametupata na tutaweza kufanya lolote inshallah.
Asante sana, nikushukuru sana mtazamaji wa Thamarat TV kutoka katika ukumbi wa sinema hapa City Mall jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Mustafa Ismail wa Thamarat TV. Endelea kuifuatilia Thamarat TV kwa mengi zaidi.